Anaitwa Irene wa Umoja, anasema yeye ilibidi mpaka afumuliwe rasta zote katika salon, yaani amesongwa rasta.
Ati? Huyo sasa hata ameanza na salon.
Eh?
Salon kuna shida pia kidogo.
Anasema hata salon kuna mahali alienda akafumuliwa, akasongwa na akafumuliwa rasta zake zote.
Hazikuingia venye alitaka ama?
Eh, hazikuingia venye anataka kabisa. Nafikiri tu alisongwa vibaya or something, ikabidi afumuliwe tena.
Vibaya ama
Alafu kunaye Peter hapa pia anasema kwamba yeye anaishi katika maeneo ya Imara. Ananiambia Peter kwamba hiyo tawel moto Mwakideu hata usiseme.
Mwone hapa Twitter baby mother Damaklin.
Ai.
Baby mother Damaklin anasema MC Tricky kwanza hapo kwa tauli moto.
Eh. Eh.
Kinyozi wangu anaitoa kwa maji na vidole mbili.
Sasa kama umeshika na vidole mbili, I cannot. Ah, mimi siwezi kubali.
Alafu anarusha kwa kichwa yangu direct.
My goodness.
From the maji moto with two fingers direct.
Yes. Kwa kichwa chako?
Kwa kichwa chako. Si unataka kukiri germs kwa kichwa chako.
No. No, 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 no.
We, tauli moto si mbaya.
Unacceptable.
Lakini KBS tuambie tu ifike temperature gani?
Yes, exactly.
Ni temperature ya corona hapo 37, 38?
Yes. Yes.
Ama ni temperature gani?
Haiwezi kuwa 500.
Hauwezi niwekelea sufuria moto kwa kichwa.
Haiwezekani kabisa. Wewe mwenyewe unashika na vidole mbili.
Utapika. Unataka kupika akili yako wewe.
Ai, Milele FM, hello. Yes, my brother.
Unaendelea aje?
Salama kabisa. Nani mwenzetu huyu?
Julius Onyali hapa ni Weda Mtoro ni Ngara. Hiyo sasa hiyo yenye Kike anasema ukweli kabisa, majamaa wa nini hao wachunguze. Unajua mimi niko na dread ya nini hapa juu ya Mog.
Uko na dread ya mohawk.
Sasa ni jana tu, hata si kitu ya kitambo. Jana ndo nimeenda kwa kinyozi. Jamaa akaninyoa, sasa tumetokea vizuri ama nini? Hata akimalizia akanikata moja.
Akakata dread moja.
Ya kufika kwa nyumba, imagine ndo na realize.
Akaitoa ikaharibu shape.
Aliniharibia, nilikasirika. Hawafanyi poa saa zingine. Wakiona umetokea vibaya huwa wanaharibu.
Asante sana Milele FM. Hello. Hello? Hello? Sikusikii, unaongea kwa mbali?
Ako mbali, ako mbali kidogo.
Oh, pole. Piga simu tena. Hello?
Hello, Mwakideu.
Sema my dear.
Mambo.
Fiti sana.
Niliwamisi jana, simu ilikataa kuingia.
Pole.
Pole.
Huyu ni Lucy kutoka Kisumu.
Sema Lucy Ngado.
Yes.
Hapo Maltriki anasema kwa kinyozi hiyo naye ni ukweli.
Eh.
Alafu pia salon pia kuna mambo.
Hebu tuambie mambo za salon, si hatujui sana.
Sasa kwa salon
Ati?
Ati?
unaweza ona kama mtu amesongwa, alafu wewe labda unataka hiyo style.
Yes.
Utachukua picha uende kwa salonist.
Ndio.
Okay.
Uambie salonist, nataka unitoe hii style.
Ndio.
Okay.
Very good.
Salonist atakwambia yes, nitakutoa sita.
Hello?
Okay.
Hello?
Anakwambia nitakutolea.
Uh-huh.
Sasa wewe unakaa chini,
Yes.
Okay.
unalipa pesa yako.
Ndio.
Okay.
Story sipendi vile inakwenda.
Nalala mimi.
Sasa umerelax, hata usingizi imekupeleka juu, unafanyiwa kitu unasikia vizuri.
Okay, umelala tu.
Umelala kabisa.
Hii story bali inaenda.
Ehe.
Ingali, Lucy malizia.
Malizia.
Zima kusongwa.
Ehe.
Mama yo.
Mama yo.
Sasa angalia kwa kioo.
Ehe.
Aje kutoa ile style.
Eh.
Na ukimuuliza anakuambia ati hiyo kichwa si kama hii yako.
Oh.
Sasa, mbona huku niambie shape yangu haiendi na hiyo style?
Hapo na support huyo
Yes.
Nimechukua shape nyingine na kichwa yangu.
hapo na support mtu wa salon.
Ati hapana madamu, nimejaribu vile ningeweza lakini kichwa yako naye haingiani.
Ah, ah,
Ilibidi nimevumua.
Okay.
Na yeye ndiye alinivumua.
Okay.
Na pesa yangu akanirudishia.
Okay.
Hapo KBL inaitwa Kenya Bureau of Standards, iingilie kati kwa salon.
Kabisa.
Mwakideu.
Iingilie kati kwa salon pia.
Mwakideu.
Yes.
Hapo nimesimama kabisa kidete na watu wa kinyozi na salon.
Hawezi.
Usiniletee kichwa.
Na si useme kabla uanze kazi. Mwambie you should be experienced.
Ngoja nimalize.
You should be able to tell me kichwa changu hakitaingiana na hiyo style. Usianze kunisonga ukimaliza ndo useme kichwa changu hakiingiana.
Kuna ndururuma zinaenda kwa ile kitu imeandikwa kwa kinyozi, zinaona hairstyle number 26 ni ya Drake, kichwa yako ni ya Kakazema.
Wewe. Ah.
Na una insist ati nitoe hivi.
Hawezi kuona hivyo.
Wewe pia ndio uko na shida.
Milele FM, hello.
Hello.
Yes.
Yes, unaongea na Nathan Ogwana mwana wa Nzao yaani kutoka maeneo ya Eko ni Migori County.
Sema nasi.
Yes.
Wacha niongelee hapo kwa kinyozi hapo.
Ongelea baba.
Mtu anakunyoa vizuri, inafika wakati wa kupiga kati, unaona?
Ndio.
Yes.
Unasikia mashine yani mashine imewaka, yani iko sharp, kumwambia hataki kuelewa.
Unamwambia unaniumiza.
Anaishikashika na kidole.
Anakumaliza na inabidi tu unavumilia, lakini ni mbaya.
Okay. Unasikia? Machine sharp.
Yaani lakini ukimwambia anaguzaguzanga kidogo na vidole mbili hivi.
Akija
Alafu kidogo kidogo unasikia tena.
But why?
Mama yako.
But why? But why, honestly? Milele FM, hello.
Mwakideu.
Sema nasi.
Gote hapa hivyo mzee Tricky.
Nimegoteka sana.
Okay, huyu ni Humphrey Kitiri wa Mwamba Mara hapa Milele Mpesa.
Sema.
Yes.
Sasa sio vizuri mtu saa ile amenyolewa kichwa, amekukatakata amekukatakata, alafu sasa amechemusha ile maji, unaona tu maji inachemuka,
Ndio. Wewe kwani unapikwa? Hatuna katwa katwa alafu maji inachemshwa.
amechemusha maji pale, unaona tu inarukaruka tu juu. Ai, alafu anakuja niye kwa beseni, anachukua ile kitambaa anaweka kwa beseni, alafu anashika na vidole mbili akipindusha hiyo kiraka ati kwa kichwa.
Ati kiraka.
Sijui ni kitambaa ama kitambaa ya kwanza kwa kichwa sana, kwanza kwa kichwa na sasa kukatakata.
Ai.
Sasa hiyo sasa ile makatakata sio mzuri, afadhali wewe mwenyewe uende tu nyumbani ujimalizie kuliko wewe mwenyewe akuwekee hiyo nini kwa kichwa.
Ujioshe tu.
Okay.
Sambamba, tuko pamoja.
We
Milele FM, hello.
Hello,
Yes, my dear.
habari ya saa hizi?
Salama.
Sisi sasa.
niko fiti.
Sasa nikuambie Tricky, hata saluni pia itakana upeleke madam pia ndio ujue experience ya saluni.
Nitampeleka but kwa sasa niambie tu.
Mimi ninakuambia about 10 years ago nimenyoa nywele na nilisema sitawahi toa shilingi zangu 3,000 niende niwachie mtu na ananifanyia vituko.
Eh.
Okay.
Unaona venye Lucy dada amesema, nilikuwa niende graduation Nairobi na my neighbor alikuwa ameshuka vizuri, na nikatamani venye sisi mama tunapendanga udaku.
Very good. Ndio.
Ndio nikaenda na picha venye Lucy amesema,
Okay.
Okay.
nishajivaa tayari, ninapitianga nikienda hivi coach.
Okay.
Yaani nililia pesa zangu zenye nilinunulia weave,
Uh-huh.
kwa maana ili ikate, na nilikuwa nimetolea hiyo weave, nilikuwa imetolewa pala. My dear, wakasema watanitoa venye nilikuwa ninataka.
Imetolewa wapi? Ndio.
Yaani at the end of it, huyo mama ananiambia tumejua kichwa yako imekaa aje, hiyo style inatakana kichwa fulani. Why did you tell me before?
Why didn't you say it before?
Badilishe style yenye ninaweza taka yangu ya kawaida.
Yes.
Hapo.
Alibomoa kubomoa, nywele yangu ilienda kinyozi next.
Oh.
Sasa naniuliza ki jamani, mimi najifanya aje jamani? Sasa customer inaisha. Nilimwambia hutawahi niona kwa saluni yako.
Woi woi.
Ukaamua kwenda kinyozi.
Mpaka wale afadhali kinyozi ninaweza tumia shilingi 200 than 3000 na inaenda hivyo.
All right.
Ai. Na history ya shape ya kichwa.
Thank you, my dear. Thank you, my dear. Ina affect wanawake.
Sijui mbona naenda kwa upande wa salon mimi.
Ah, huwezi kwenda upande wa salon. Niambie before.
Eh?
Hii shape haitaingiana na kichwa chako.
Lakini kumbuka niko kazi. Niko kazi.
Basi utabomoa na utaregesha hiyo pesa.
Na nikikwambia hivyo utafeel ni kama nimekudhalilisha.
In fact, nataka tuongee na watu wa salon sasa na watu wa kinyozi.
Ehe.
Kama wewe ni kinyozi, kama wewe ni salon.
Tuambie shida zenye tutakuwaleteanga by the way.
Yes, talk to us.
Eh. Labda shida ni sisi.
Yes, tuambie pia wewe, ongea.
Tuambie unaonanga Tricky amekuja hapa anataka hairstyle ya Kanye West.
Yes.
Na kichwa yake iko tu huku huku Roysambu.
Tuambie.
We pia mwanadada, usione picha ya Beyonce, uone nywele yake na utamani, kumbe kichwa yako inafaa.
Wewe pia ongea. Kuna watu wana vichwa vizuri hata kushinda Beyonce hapa Nairobi.
Hapa najua wako.
Yes.
Wacha hao waende waweke hiyo ya Beyonce basi. Hao wengine tafadhali kwanza jua kichwa chako kwanza kabisa. Jiulize kichwa changu kinafanana aje Mwakideu kama wewe.
Okay.
Unajua shape ya kichwa chako.
Okay.
Shape ya kichwa chako inakaribia mambo ya Afrika. So unajua hauwezi enda kusumbua mtu.
Na Afrika kwa kichwa yako.
Wacha kuongea mbaya.
Imewacha. Lakini hapo kwa shape ya kichwa kidogo usisumbue mtu wa salon sana.
Hapana, mimi sio expert. Naja kwako wewe ndio expert.
Na wewe ndo unaona kichwa changu chote.
Wewe ndio unakiona, mimi sikioni.
Unajua hakuna mtu ashaiona kichwa yake yote vizuri.
Yes, ni kinyozi anaona.
Hata upigwe picha.
Yes. So kinyozi akiona akwambia, kuadvise, akwambia jamani Tricky, wewe kichwa chako ni kama ndimu. Unaona? Kichwa chako na ndimu ni sawa.
So usilete hapa hairstyle ya paipai.
Ama ni shape. Eh.
Milele.